Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika series yetu nzuri ya kutembea katika ushindi, na somo letu la leo ni ushindi dhidi ya ujinga. Ujinga ni mojawapo ya janga ambalo we have to fight, lazima tushindane nalo, na sisi hatushindani nao kama watu waliokoka, tunatembea katika ushindi katika hilo. Ujinga ni nini? Tuanze na maana yake. Ujinga ni ukosefu wa maarifa katika jambo lolote lile, na unaweza ukawa mjinga katika jambo moja na ukawa na maarifa katika jambo lingine. Hii haikuondoi au haikufanyi uwe na maarifa katika maeneo yote au uwe mjinga katika maeneo yote. Unaweza ukawa mjinga kwenye fani ya mwenzako, lakini una maarifa ya kutosha katika fani yako uliyosomea. Ili kutembea katika ushindi dhidi ya ujinga ni lazima tuweke hiki ambacho kimekosekana. Nimesema ujinga ni ukosefu wa maarifa. Ili tutembee kwenye ushindi dhidi ya ujinga lazima tuweke maarifa. Ina maana maarifa yana replace ujinga. Mtu ambaye sio mjinga ina maana yake ana maarifa kwenye hilo eneo husika. Kwa hiyo knowledge au maarifa yanaondoa ujinga. Sasa kitu ambacho tunataka tukione kama core katika somo letu ni kwamba haya maarifa sasa tunayapataje ili tutembee katika ushindi. Kwa hiyo kwa nini tujitahidi kuwa na maarifa ili tutembee kwenye ushindi dhidi ya ujinga? Ni kwa sababu pia Mungu wetu ni Mungu wa maarifa. Tunaona kwenye wimbo wa Hana anapomwimbia Mungu kwamba Bwana amemfanyia, kwamba amemwahidi kwamba atampa Samuel, anaongea wimbo wake, anasema kwamba kwa kuwa Mungu ni Mungu wa maarifa. Kwenye ile Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3, Mungu wetu ni Mungu wa maarifa. Na kama pia tukisoma kwenye kitabu cha Ayubu ni sura 21 mstari 22, neno la Mungu linasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumfundisha Mungu maarifa, kwa sababu yeye ndo anahukumu watu wote pamoja na matendo yao. So Ayubu 22:21 na 20 anasema umjue sana huyu Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakujia. Ina maana yake ukimjua Mungu mwenye maarifa unakuwa na maarifa katika maeneo yote. Tunaanza kuona njia za kupata maarifa, na njia ya kwanza, njia nzuri ni kwa kusoma vitabu. Danieli sura ya 9 mstari wa 2 anasema kwamba yeye Danieli kwa kusoma alijua, alikuwa kusoma vitabu, alikuwa specific kabisa alisoma nini, maana sio kila kitu cha kusoma. Wengine watasema wanasoma magazeti, lakini they do not provide the knowledge that you want. Hayakupi maarifa yale ambayo unahitaji. Yeye anasema kwa kusoma vitabu yeye alifahamu. So tunaona njia nzuri ya kwanza ya kusoma vitabu, na from this point tuone Luka sura ya 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema Yesu aliporejea, aliporudi pale alipolelewa, ikafika siku ya Sabato, aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Ina maana yake kama angekuwa hajasoma hapo mwanzo, angekuwa hawezi kusoma hata kile chuo alichopewa. So kutokea hapo tunaona kwamba tunaweza kupata maarifa kwa elimu za namna mbili. Ni aidha elimu ya darasani, elimu ya wanadamu ambao watu wanasoma kuanzia kindergarten mpaka wanafika elimu za vyuo vikuu na kuendelea, sijui kama kuna zaidi ya chuo kikuu. Alafu kuna elimu ya Mungu ambayo hii inapatikana kwa kuangalia neno la Mungu, nini neno la Mungu linasema, nini ambacho Mungu anasema na anakitaka yeye tufanye. Na good luck, tutaona njia zote. So Yesu anapoingia hekaluni anasimama ili asome. Hapa anaingia siku ya Sabato, anaingia asome chuo cha Nabii Isaya. Anasema ni kama desturi yake, kila Sabato alikuwa anaenda hekaluni, anaenda ili kusoma kule. Lakini inawezekana siku nyingine alikuwa anaenda kujifunza elimu nyingine za kawaida za wanadamu, maana kabla hajajua kusoma hii lugha waliokuwa wanampa, alishajifunza hii lugha husika kabla. Huwezi ukapewa kitabu cha Kiswahili usome kama hujui Kiswahili. Aidha, kuna vitabu vya Kiarabu vinaandikwa kwa Kiarabu. Kama hujajifunza kuhusu lugha ya Kiarabu huwezi ukakisoma. Kwa hiyo Yesu alisoma kile ambacho alikuwa anajua, alikuwa anajua lugha husika. Na Yesu alikuwa pia anasoma vitabu vinavyomhusu Mungu.
Hivi vitabu ambavyo vimekuwa combined, vimejumlishwa vikawa neno la Mungu, Yesu alikuwa anavisoma katika ukamilifu wake. Ndio maana hapa anapopewa chuo cha nabii Isaya, yeye haanzi kupekua sura ya kwanza mpaka mwisho, anaenda specific kwenye sehemu anayoitaka. Anaenda kwenye sura ya 60, sura ya 61, pale sura ya kwanza na pili anasema kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, amenituma kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ina maana yake hana muda wa kupekua, alishasoma before. Sasa hii ni elimu, ni maarifa upande wa Mungu. Alisoma kabla, ndio maana anakuja kusoma pale katika sinagogi. Alijifunza hii lugha kwanza, alijifunza kusoma na kuandika kwanza kwa elimu za wanadamu. Ndio maana pale anapopewa chuo asome, anaweza kusoma katika ufanisi vizuri. Kwa hiyo tumeona pasipokuwa na haya maarifa ya pande zote hauwezi ukaepukana na ujinga. Ndio maana system za elimu zipo na system za kumfundisha mtu neno la Mungu, kumfundisha mtu imani pia zipo. Tuone katika kitabu cha Mathayo 4 sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kadhalika pia ipo kwenye Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. That means kabla ya huku Yesu kuingia hekaluni. Tunahisi Mathayo 4 sura ya 4. Hii ni habari ya Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi, na kule alienda kufunga. Sasa Biblia inasema kwamba baada ya yeye kufunga na kumaliza mfungo wa siku 40 aliona njaa. Anapokuja, maana lengo sio yeye kuona njaa, lengo la yeye kufunga sio kwenda kuona njaa. Yeye alipandishwa ili akajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi alipokuja kumjaribu pale ndo ilikuwa mission inakuwa completed ya yeye kupelekwa nyikani. Na hapa anapomjaribu tunaona jinsi gani Yesu anafunua uwezo wake, kwamba alisoma akawa anayaishi yale ambayo ameyasoma. Angalia kwenye hii Mathayo, mjaribu huyu ambaye ni shetani anamjia, anaanza kumwambia kuanzia mstari wa 3, anamwambia ikiwa ndio mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate ili ule. Jaribu la kwanza limwanzia kwenye tumbo lake, lakini alikuwa ana maarifa juu ya hilo. Alitoa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3 kwamba Mungu aliwapitisha wana wa Israeli nyikani akawajaribu huko kwa kuwaonyesha njia ilivyo, alafu akawashushia mana wale ili awaonyeshe kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Ina maana yake Yesu alishasoma hichi kitabu na akaona kwamba ni kweli imeandikwa kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate tu. Ndio maana anamjibu Ibilisi hapa, anamwambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, imeandikwa. Ina maana kama angekuwa hajawahi kuisoma asingekuwa na ujasiri wa kusema imeandikwa. Lakini pia huyu the same mjaribu huyu Ibilisi anapomwambia kwamba jitupe chini, anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara hekalu, akamwambia ukiwa niwe mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa. Angalia, shetani anamwambia kwamba imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikono mwako atakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Shetani naye alikuwa anakoti maandiko, ina maana yake naye alikuwa anasoma. Ndio maana kama waamini au watu waliokoka tunabidi tu watu wa kusoma sana, ili shetani asitumie neno la Mungu kupindisha kile ambacho tumeshakiamini tayari. Ina maana yake ni kweli atakuagizia malaika zake, imeandikwa kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 11. Mungu ameandika kabisa, nitakuagizia malaika zake wakuchukue mikononi mwao usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa analipresent hili kwa Yesu. Ina maana kama Yesu angekuwa hajawahi kusoma au hana maarifa ya kutosha kwenye ile eneo, angechukua ile mstari wa shetani kama ulivyo, afu aamue kujitupa. Lakini kwa sababu alikuwa ameshasoma na amejaa neno la Mungu ambalo alikuwa analiishi, akakumbuka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:13 kwamba imeandikwa kwamba hatutakiwi hata kumsikiliza yeye, tumwabudu Mungu peke yake. Sasa kama angekuwa hana hayo maarifa, angetii Maana limetoka kwenye Biblia. Kadhalika kuna watu ambao wanatumia hili hili neno la Mungu kama shetani alivyolitumia ili kupindisha namna ambavyo mtu anapaswa kuamini, ili kupindisha namna ambavyo wewe unapaswa kuamini. Anakuambia imeandikwa hivi, kwa hiyo try this. Lakini Yesu anakumbuka amri za Mungu kwamba Mungu alipozimpa Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa 8, anamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Alafu anamwambia imeandikwa watakubeba mikononi mwao. Kwa hiyo hebu jaribu kujitupa ili tuone kama God works, ili tuone kama Mungu anafanya kazi, atakubeba kweli. Kwa hiyo Yesu anapokumbuka hili neno ambalo amewahi kulisoma, anamwambia no, sitafanya hivyo kwa sababu imeandikwa nisimjaribu Bwana Mungu wangu. Kwa hiyo kwa kusoma vitabu tunaona Yesu alikuwa msomaji mzuri wa vitabu, na kwa kusoma vitabu aliweza kushinda zile hila za Ibilisi. Ni kweli alitoka akiwa na nguvu za rohoni, lakini pia hakuwa ameacha neno ambalo alishawahi kulisoma. Ndio maana kwa neno hilo alitumia kujibu yale majaribu yule Ibilisi, alitumia kujibu attacks zile na akashinda, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Alihitaji mtu alipush ili liwe na nguvu. Lina nguvu peke yake, lina uwezo wa kumtetea mtu hata kama kwenye mazingira ambayo hawezi kujitetea.